Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumeongea na shabiki wa Simba DOCTOR Mo akiwa safarini akitoka kule mkoani Lindi kwenye mchezo wa Namungo dhidi ya Simba hapo jana kuhusiana na draw ambayo imefanyika siku ya leo, Simba ikipangwa na Al Masry, na mahojiano yetu yamekuwa ni haya dhidi ya DOCTOR Mo, shabiki wa Simba. DOCTOR. Mo, wanasema Waswahili kwamba msiyempenda kaja. Al Masry mshindani wenu katika hatua ya robo fainali, mnaenda kucheza naye katika hatua hii ya mtoano ya robo fainali kukipiga ili mwende nusu fainali. Je, mnyama Simba ataweza kumng'oa Al Masry? Na katika rekodi hapo nyuma tunakumbuka kwamba Al Masry mlicheza naye katika miaka ya nyuma akaweza kuondosha katika mashindanoni. Benjamin Mkapa mlitoka sare ya 2-2. Misri hamkufungana 0-0. Je, safari hii DOCTOR. Mo mtaweza kutoboa mbele ya Al Masry huyu Mwarabu kutoka nchini Misri?
Safari hii Al Masry tunakwenda kumuuliza alitutoaje na akatuzuiaje kwenda kwenye hatua inayofuata. Kipindi kile tunakutana Benjamin Mkapa tulitoa 2-2, sare ya kufungana bao 2-2, lakini mechi iliyofuata kule Egypt tukatoa naye sare ya bila kufungana, manake 0-0. Emmanuel Arnold Okwi alikuwa ni mmoja wa wachezaji walioongoza kwenye safu ya washambuliaji ya klabu ya Simba. Leo kwenye draw ambayo imechezeshwa hapo Katari Doha, tumepangwa tena na timu ambayo tuna hasira nayo. Kisasi ni haki, tunakwenda kulipiza kisasi kwa kile ambacho kilichotokea kipindi kile. Sasa hivi Simba ni timu nzuri sana, ni timu bora. Tumejijenga na tunaendelea kujenga timu, ingawa bado hatujakamilika kwa 100%, lakini tuna imani chini ya mwalimu Fadlu Davids, chini ya na benchi lake la ufundi, chini ya kikosi cha wachezaji ambao tunao, tuna imani Al Masry msimu huu kuna robo finali tutakayocheza pale mwezi wa 4 tarehe 8 na tarehe 9, tuna imani tutamfunga away, na hapa Benjamin Mkapa tutaweza kumfunga na hatimaye tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu finali inshallah.
DOCTOR. Mo, baadhi ya mashabiki wa Simba walitamani mkutane na Stellenbosch kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, lakini imekuwa tofauti. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema tukutane angalau na ASEC Mimosas, lakini CAF wamewaletea Al Masry. Je, mtatoboa kweli wanalunyasi mnyama Simba katika dimba la Benjamin Mkapa na kumuondosha Al Masry ambaye aliwahi kuwafanyia ubaya ubwela miaka ya hivi karibuni na kutinga hatua nusu fainali?
Wengi walikuwa wanatamani tucheze na Stellenbosch kwa sababu ya urahisi wa safari ya kufika South Africa. Wana Simba, mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama waitamani kwenda South Africa kuisupport timu yao kwa sababu logistics za kufika South Africa ni rahisi kuliko Misri, na ndio maana walikuwa wanapenda tungepangwa na Stellenbosch. Hiyo haimaanishi kwamba walikuwa wanataka kupangwa na kibonde. Stellenbosch sio timu kibonde, ndio maana imefika kwenye hatua ya robo finali. Timu zote vibonde zitolewa hatua ya group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika na Yanga akiwemo. Kwa hiyo Stellenbosch ni timu kubwa, sio timu ya kuibeza. Ukitaka kujua kama ni timu kubwa, wewe subiria inapocheza na Zamalek, utaona jinsi mechi itakapokuwa ngumu. Binafsi tumetoa Al Masry size yetu, tunaamudu. Kikubwa tujipange kwa ajili ya mchezo huo kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kufuzu hatua inayofuata.
Ni mahojiano na shabiki wa Simba DOCTOR Mo akiwa safarini kutokea mkoani Lindi katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, akitoa maoni yake baada ya draw ya robo fainali kati ya Al Masry kutoka kule nchini Misri wakipambana na Simba wanalunyasi katika raundi hii ya mtoano, kwa maana Simba ataanza ugenini akicheza mchezo wa kwanza kule nchini Misri na mchezo wa mwisho kwa maana ya raundi ya pili utamalizika katika dimba la Benjamin Mkapa.